La kwai mwanangu, mbona hivyo?
Ah, mbona hivyo nini baba mdogo?
Naona mtoko huo.
Eh, ndo natoka.
Kwa maana hiyo mimi ningechelewa dakika 2 tu, yaani ule kupotea ushaondoka, nimekukosa. Sasa sikiza mwanangu, mguu ulivyokujia. Ujue wewe hapo sasa hivi ni kijana. Tena kijana kweli kweli, kijana siku zote unaambiwa ukijana umaji wa moto. Ndio maana mimi nikakaa nikafikiria ngoja bwana nije kwako wewe. Sawa? Maana kuja kwangu mimi hapa kitu kimoja. Ujue sasa hivi mtu anaweza akakurubuni, alafu akakurubuni kweli kweli. Mtu atakaja akakurubuni, akaja mwanamke akaja akakurubuni, mwisho wa siku akasema oh, si nini hiyo nyumba tumejenga wote, si hivi na hivi. Mwisho wa siku atakupiga hadi bei ya matofali, mwenyewe utashangaa. Sawa? Kumbe maskini ya Mungu ndio hujaanza naye maisha wala nini, kaikuta tu hii nyumba yenyewe ya ulisi. Kaanza kujenga nani marehemu babangu huko. Kaja mpaka anakuja kupata babako nyumba, sawa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa ujio wangu mimi mkubwa sana. Sawa, nimekaa nimewaza nimefikiri, nikaona hiyo hati ya nyumba hiyo bora unigeie mimi nikae nayo. Sawa? Yaani hati yote miliki ile ambayo ina umiliki, ambayo ya ukweli ile ya halali, nigeie, usinipe kopi. Nigeie mimi nikae nayo. Sawa? Maana ukinipa kopi itakuwa mambo mengine, itakuwa mambo ya ajabu. Wewe nigeie mimi nikae nayo mimi, nikushikie ujana maji ya moto, eh? Sasa hivi wewe mtu wa kupiga mwingi, mwisho wa siku utaleta mwanamke utakuwa balaa. Sawa? Hilo unalionaje mwanangu?
Bwana baba mdogo, mimi nimekusikia. Na sio kukusikia tu, nimekuelewa vizuri. Lakini sasa umri wangu kwa sasa sio mtoto mdogo kwamba naweza nikarubuniwa hivyo na mwanamke. Sawa. Alafu kwenye age ya miaka 18 mimi nimeshapita. Sasa hivi mimi mtu mzima na uwezo hata kiserikali kufanya kitu chochote.
Kana akili.
Sasa baba mdogo, hilo swala lako sio kwamba nimelikataa, nitalifanyia kazi. Kama itakuwa nimekaa sawa, nitakuja kukupatia hiyo hati, utanitunzia tu. Nitajifikiria.
Acha sasa upumbavu. Umeona? Sasa acha ukike huo. Sasa unifikirie kati tunatongozana hapo, unifikirie, nitakupa jibu kesho. Acha mambo hayo, wewe ingia ndani sasa hizi kaniletea hati hiyo. Mimi nikae nayo.
Lakini baba mdogo, si unaona huu mguu wa kutoka? Mpaka niingie ndani nikaanze makablasha. Wewe subiri, mimi nitafikiria, mimi nitakuletea nyumbani hati hiyo.
Wewe usijifanye kukomaa, alafu usijifanye kama una akili sana kushinda mimi. Mimi ndo wa kwanza kuona jua, sawa? Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, sawa? Yaani wewe babako mwenyewe ningeanza mimi alafu ndo kuja kuzaliwa. Sema mimi hapa niliamua tu kukaa huko duniani. Kwa dunia nyingine maana nimekuja dunia hii. Sawa? Sikiliza sasa nikwambie. Kuanzia leo usinijue. Wala kuanzia leo usiniongeleshe. Sawa? Yaani ukitaka kuongea na mimi labda uilete hiyo hati. Ukome ukomae, ushike adabu yako. Sawa? Kuanzia leo mimi na wewe tuchuniane. Tusongeleshane. Tukutane misibani huko, tukutane wapi, tukutane kwenye vikao. Kuanzia leo mimi sitaki kuongea na wewe. Wewe usitaki kujifanya nini, hii nyumba unakuja kuipoteza baba. Utaipoteza nakwambia bila mimi kukushikia hiyo hati. Endelea.
Kwani baba mdogo, ishakuwa vita? Hii hati wewe unaitaka kwa wema au na la kwako?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe. Wewe tumelala chumbani mimi na wewe. Inakuwaje nikukute hapa asubuhi?
We, unataka kuniambia usiku mimi nilitoka nje?
Wewe mimi mwenyewe nashangaa, yani nilivyoamka milango yote imefungwa hii. Imekuwaje wewe hapa nje? Eh? Alafu cha kushangaza mlango ulikuwa umefungwa umetoka toka. Hivi nyie mbona mnanichanganya leo? Mbona mnavuruga akili yangu? Mimi nimelala na wewe ndani. Asubuhi nakukuta hapa. Cha ajabu mageti yote yamefungwa na wewe unatokea huku tena ukiwa na hali hiyo. Kinaendelea nini?
Sasa mnashangaa vitu vidogo hivyo tu, mtu kulala naye ndani unakuta hapa nje. Na mimi nililazwa chooni huko.
Baba kalala chooni wewe.
Umelala chooni wewe?
Yaani saizi hapo nakwambia ndo nimetokea chooni.
Kwa umelala chooni.
Sio kulala chooni, kwanza usoni umejiona? Usoni sijui umepaka majivu, sijui ni matope.
Usoni nikoje kwani?
Haya, na hiyo hapo hiyo nini? Wamekuchora kabisa mpaka nini? Msalaba, wamemchora mpaka msalaba.
Alama ya kifo hiyo ndugu yangu, alama ya kifo, msalaba au alama ya kufa.
Ah?
Wamenichola na msalaba?
Kajiangalia alafu utapata jibu mwenyewe.
Yaani kwanza mna bahati leo siku ya pili hapa kijapotea kijiko, chombo chote nyewe mnashangaa mimi kulazwa chooni. Karibuni ndo kwanza yameanza.
Umeona mambo hayo? Umesikia maneno hayo eh? Nilikwambia ukiwa unatafuta chumba, ongea na watu vizuri na madali wanaojielewa. Umenitoa nyumba ya kule, umedai na maneno maneno. Nimekubali. Halafu umenileta hapa jumba la ajabu, jumba la kichawi.
Sema hata hivyo mke wangu, wachawi wa huku kiboko. Alafu vile vile wana huruma. Wewe unafikiri mwanangu mchawi gani? Mwanangu ananiwekea mpaka mto. Unafikiri vipi kuna nini? Kidogo hao wastaarabu.
Au mambo ya ajabu.
Ah, wa huku wastaarabu. Yaani mpaka mtu anakuwekea mto, hao wastaarabu.
Au unaoleta wewe, huo ni mambo ya ajabu na ni ushamba, huo ni undezi, muone kwanza.
Undezi? Undezi wachawi wameniwekea mpaka mto, unasema undezi? He.
Mpenzi wangu,
Ndio baby.
yani karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Yani naomba ujisikie huru sana, sawa?
Eti.
Usijali kwa chochote kile, mimi nipo tayari kukupa chochote unachohitaji.
Mimi kwanza niseme nashukuru. Yaani kwa kujitolea kunilea mimi libaba na midevu yangu mimi.
Ah, hapana hapana, sio na baba gani jamani.
Nashukuru sana. Lazima nishukuru kwa sababu ulikonitoa kule nilikuwa nalala mchongoma ujue. Sasa nahisi hapa nitakuwa free.
Yani so free, utakuwa huru na kitu chochote unachohitaji.
Basi mimi nikuahidi nitaitumikia sana.
Kweli.
Yaani kweli, yani yale mambo ya hapa, yaani lazima nijitahidi kiuno msingi feni.
Bwana, sitaki kunipagaisha sana jamani, mpaka nikasahau kwetu,
Sasa sikupagaisha sasa fili kichonileta hapa mimi nini?
mpaka naanza kuona aibu jamani.
Aibu tena.
Usijali, lakini karibu sana, utapata vingi. Upo.
Hapa mwanzo.
Kuna kuelekea kunafurahisha sana.
Yajayo yanafurahisha.
Sasa je, sina baya kama unavyonijua.
Haya sawa.
Nimekupa kazi yangu, kwa nini hutaki kufanya?
Mimi nawe tuliwekeana makubaliano gani? Inafikia hatua mpaka unafika unaenda kunilaza chooni.
Nina maana yangu ili kusudi watu wasijue kama mimi na wewe tuko pamoja. Ndio maana wewe mimi nakuchezea sana.
Sawa, lakini sasa unilaze chooni, hujalizika. Umenipaka sijui na masizi yale, sijui oil, sijui grease, hujaona na hivyo, ukanichola sijui hapa sijui ni msalaba ule msalaba. Haya, wewe ulikuwa una mpango gani labda na mimi?
Sikiliza nikwambie wewe kijana, sawa? Nimekwambia kabisa kila mgeni atakuja pale lazima uniambie mimi. Sawa? Wewe kwa nini hutaki kuniambia?
Unazidi na kiwango lakini.
Mimi nafanya vile na maana yangu. Sawa? Nina maana yangu watu wasijue. Ndio maana nachezea watu wote kule, sio hilo tu. Mimi nitakugeuza kama mke wangu.
Sawa. Sasa nilikuwa na ushauri kidogo. Hivi kwa nini wewe na yule ndugu yako msimalize tofauti zenu mkakaa mkazungumza?
We, sikiliza nikwambie, zile siri za familia uweze ukaingilia, sawa? Nimekupa kazi yangu kufanya kazi yangu. Mambo ya familia yangu sitaki uingilie, sawa? Unaelewa hilo swala? Usilete domo mtindi hapa, nani anaja nalo? Wewe angalia, utakuja kuumia kijana. Usifuate kabisa mambo yangu mimi na familia yangu. Haya, nenda.
Kwa hiyo penzi, mimi nataka nitoke.
Niambie. Ndio naondoka kazini.
Yeah.
Sawa. Lakini nitakuwa mpweke sana unajua.
No bwana, haumpweke.
Nimekuzoea.
Najua, lakini sasa utafanyaje bila kazi?
Ndio majukumu tena.
Yeah.
Nakuelewa. Nikutakie kazi njema.
Kwa hiyo sasa Nikirudi nikuletee nini?
Mimi ukiniletea tu hilo inanitosha.
Kweli?
Kweli kabisa.
Haya, basi nikuage.
Haya, chuma. Bado hapa.
Jamani. Haya, bye.
Haya, bye. Baby.
Oh.
Bye.
See you.
Ndio bwana Kimbulu.
Kama hivyo tulivyoongea mwanzo, ukaniambia bwana wewe njoo nyumbani pale ofisini tutaongea vizuri. Kama nilikwambia, umeona mimi nataka nini ujue? Nataka hati ile nyumba ile pale sana, nataka hati feki. Ushanipa hati feki, ile nyumba inakuwa miliki kwangu mimi. Sawa, na sisi tunapata vitu vidogo dogo. Sawa, na utapata kidogo kidogo. Umeona? Tunaimiliki ile, sisi tunaichukua ile nyumba. Sawa?
Lakini sasa ile nyumba sinamikiwa na yule mtoto wake.
Ile mkiwa wapi bwana, tunadhulumu, sisi tunadhulumu. Mtoto mdogo anaweza kana nini bwana? Mtoto mdogo analala nepi bwana, alali na nyumba, alali na hela. Kuja tunamdhulumu tu mtoto ule, mtoto ale chochote. Huyu mtoto mpaka leo anajua ile nyumba yako tu sisi hapa. Ya ndugu yangu pamoja na mimi. Hana aelewa hata chochote kinachoendelea pale.
Kimbulu, mimi nakushauri kitu kimoja. Kaa na yule mtoto aliyemiliki ile nyumba, uongee naye, mtafikia mwafaka.
Mimi rafiki yangu nimekuja kwako, mimi najua kabisa kwa nitapata ushauri hapa, tutafanya mambo, tutajenga mambo. Mwisho wa siku naambia nikaongee na nini mimi yule? Eh?
Ushauri ni dhulumu.
Yaani sisi tushajenga hati feki inakuwa vizuri kwa sababu nimeweza kwako wewe hapa serikali nini, serikali yote serikali, wewe unashindwa kuzuia ni mambo nini?
Kwa hati feki hapana. Siko tayari.
Sikiza nikwambie.
Siko tayari.
Sio uko tayari, sawa? Yaani ile pale tunachokifanya kitu kimoja mzee wangu, sawa? Yaani tunachukua hati feki ile pale. Tunaanza kwako wewe hapa kwa mjumbe. Kisha kwa mjumbe tunaenda wapi? Kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, kwa mtendaji tunaenda zetu polisi. Inakuwa miliki ya kwangu mimi, unakuwa unapata hela, mimi napata hela, hutaki hela wewe.
Mimi bwana Kimbulu siko tayari na kukata kauli yako, siko tayari.
Uko tayari vipi? Acha uoga.
Siko tayari. Dhuluma. Unanilazimisha ni dhuluma?
Wewe sasa usianze kunivuruga, sawa?
Sio kukuvuruga.
Mbona unakuwa na akili mbovu mzee? Kwa nini wewe una manyonyo nini?
Tusitukanane. Tusitukanane.
Sasa tukanane.
Usinitukane Kimbulu.
Sio tukutukane. Wewe sikiza nikwambie, sawa? Mimi wewe sikuogopi. Eh? Sawa, na usinitishe vile vile. Sikuogopi hata kidogo. Utatengeneza hati feki utengeneze.
Umekuja kwa shari.
Nimekuja kwa shari ndio, unaniambia nini sasa? Mimi siondoki hapa, mimi mpaka unitengenezee hati feki hapa.
Huwezi kunilazimisha.
Wewe kaita peni na karatasi uandike.
Huwezi kunilazimisha na mimi naomba uondoke. Nitakuitia mgambo wa kijiji.
Naondoka. Hii anapoondoka mimi. Sawa. Hakikisha kabisa ile nyumba lazima imiliki kwangu mimi.
Siko tayari sasa.
Uko hauko tayari? Hauko tayari? Wewe sikiza nikwambie, sawa? Nakwambia kitu kimoja. Mimi ni nuksi tena nusu katika nuksi. Nitakuja kukufanya kitu kibaya mwenye hutotegemea.
Unataka kufanya nini?
Wewe unataka unaniambia nini?
Unataka kufanya nini wewe?
Wewe unataka kuniambia nini?
Wewe unataka kunifanya nini mimi?
Mimi sikuogopi. Sikuogopi.
Unataka kufanya nini wewe? Wewe unataka kufanya nini wewe? Wewe unataka kufanya nini wewe? Makamu hayo utanifanya nini? Kula yako wewe haijanipa mimi nafasi ya kutawala hapa.
Wewe
Mimi nimechaguliwa na wananchi nitende haki.
sio mmoja hapo ndo mimi nilikuchagua kwa safari hii, sichukui siweki wa.
Sawa, usiweke.
Haya. Ndio, kwani unataka kuniambia nini?
Wewe unataka
Wewe unataka kusema nini? Wewe unataka kusema nini? Nini?
naomba ondoke.
Sawa, kwa sababu uko kwako mimi natoka, lakini tutakutana mtaani.
Toka. Toka. Wewe vipi wewe?
Mbwa mmoja.
Mimi eh?
Ndio.
Kimbulu. Kimbulu. Kimbulu.
Saa 7 ya usiku ndo nasema nije kwako. Siku nzima siku sijaona simu yako, nije tuongee, tunafahamu masiala na neno mikenge.
Jirani sasa hivi?
Safi kwema.
Kwema. Haya bwana za hapa. Samani jirani.
Hapa lakini.
Salama tu.
Hivi jirani, kuna kitu mimi nitaka nikuulize. Katika familia yenu hamna mganga mganga nini?